Ni mojawapo ya matukio muhimu na ya kipekee katika maisha ya mwanamke. Wataalamu wa afya wanasema ushiriki wa mwanaume katika mchakato wa kujifungua humpa faraja mama mjamzito na kujifungua salama. Lakini baadhi ya wanaume wanasema wanapowashuhudia wake zao wakijifungua, basi hukosa hamu ya kushiriki nao tendo la ndoa. Hali hii inaipa nguvu SwahiliTimes kuwatafuta wataalamu kwa lengo la kujua zaidi sababu inayosababisha baadhi ya wanaume kupata changamoto hii. Hapa tunaye mwanasaikolojia John Ambrose kutoka Care Health and Hospitality Service ambaye anaeleza kitaalamu sababu ya changamoto hii.
Sasa tunapoona kwamba tunashuhudia mama, achilia mbali kushuhudia kuona damu, kuna wengine wakiona damu au dalili za damu ni hofu kwao. Sasa unapoona kushuhudia swala zima la mama anapojifungua, kuna mchakato mwingi mkubwa sana. Kuna ile mchakato yeye kama hali alionayo, lakini mazingira yenyewe yanayo namna ambavyo yanahusishwa na yeye kujifungua. Kwa hiyo ile hali, ile taharuki na mazingira yenyewe yanakuwa kidogo sio kwa watu wote. Ile ni hali fulani ya mazingira, situationalism, unakabiliana nayo, unaitrain akili yako na mwisho inakuwa ni kawaida, lakini sio wote wenye uwezo huo.
Lakini pia tumezungumza na daktari kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala, Dr. Raphael Ung'eng'e, na yeye anaeleza zaidi.
Hiyo ni changamoto ambayo tunategemea inaweza ikamkuta mmojawapo na mwingine isimkute. Sasa hapo ndipo ambapo kuna makundi ya watu wawili. Kuna mwingine atatoka hapo akaendelea na maisha kama kawaida, lakini kuna mwingine akatoka pale tukio lile likamtesa sana kisaikolojia, ambapo akashindwa hata kuendelea na taratibu zingine za maisha. Kwa hiyo sasa tunachoshauri ni kwamba unapokuwa umepata nafasi ya kumsaidia mwenzio kama mwambata, basi utakapotoka pale, kama utakuwa una shida hiyo, unaweza ukawaona madaktari kwa ajili ya msaada zaidi, especially wa kisaikolojia.
Kwa upande wa wananchi, wao wanasemaje? Je, wangependa kuwa pamoja na wenza wao leba kushiriki mchakato wa kujifungua?
Ya, tena napenda sana, yani aone, ashuhudie mke wangu anajifungua vipi. Sababu wanaume huwa wanaweka sana thamani kwa mama zao, hatukatai. Thamani ya mama iko pale pale, lakini na ya mke pia lazima ionekane. Ndani ya nyumba wanawake tunadharauliwa sana. Atakaposhuhudia ninavyojifungua, atajua kumbe mwanamke wangu naye anateseka. Kidogo heshima itakuwepo.
Kutoka moyoni ningetamani siku moja nishuhudie akijifungua. Mimi ninavyoweza kusema katika hilo, hili ni swala la kisaikolojia zaidi. Maana bado hata usiposhuhudia kupitia mazungumzo ya watu, kama ni swala la kukudistract kisaikolojia, linaweza likakudistract.
Tena napenda kweli yani itokee kitu kama hicho, kwa sababu akina baba wanatudharau sana. Unaona, yani napenda washuhudie mke wake anavyojifungua pale, anaona.
Sitamani kwa sababu najikuta na hali gani. Unaweza kuwa labda kwenye harakati ya kujifungua, baadaye ya kumsaidia ikaingia huruma, kwa sababu na huruma inategemea huruma gani. Kwa sababu kuna ile huruma ya kumuumiza na kuna huruma ya kumsaidia. Sasa kwenye kile kitendo unaweza ukamhurumia ukamuumiza.
Mpaka hapo sina la ziada. Kwa niaba ya waandaaji, jina langu ni Doreen, kwa heri.